Hapa hapa, naenda wapi tena?
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naitwa Mama Livi, naishi Ambureni. Namshukuru Mungu kwa mambo makuu aliyonionyesha, aliyonitendea. Jambo la kwanza, kaka yangu alikuwa anaumwa, ameumwa sana. Mtumishi mwenyewe alikuja hospitalini alimuona. Mtumishi akaniambia, Mama Livi, ndio haya tena. Alimuombea, kwa kweli hakukata tamaa. Sasa hivi ni mzima, namshukuru Mungu, anaweza kutembea. La pili, kuna yale maji tulioambiwa tulete, tumeambiwa sababu ya wanafunzi. Mungu ametenda miujiza, maana mjukuu wangu amepata mfadhili.
Bwana makofi ya shangwe.
Namshukuru Mungu sana kwa kweli, maana yeye mwenyewe alikuwa kila mara kwa mara akinywa yale maji anasema haya maji nayokunywa, namuomba Mungu huu mwaka usiishe nipate na mimi mfadhili. Kila akinywa, kila akienda chekechea akirudi, lazima ananenea yale maji. Ananiambia, bibi, haya maji si ya kwa babu, lazima nipate mfadhili. Yaani akinywa anasema nipe yale maji ya kwa babu ninywe. Kwa hiyo nikamwambia usiseme ya kwa babu we, ya mtumishi, si babu yangu yule. Kwa kweli namshukuru Mungu sana sana, shukrani yangu nilimwambia Balibi alete juzi nilikuwa naumwa sikuweza kuja. Namshukuru Mungu sana.
Basi wanaohitaji wafadhili kwa ajili ya watoto, nyanyua mikono yako juu, iweke mikono juu, juu kabisa, juu kabisa, maana ushuhuda unapokuja maana yake una mtu ambaye anataka atokee. Haijalishi unafanya biashara gani, lakini Mungu akiamua atawatoa watoto hapo walipo. Mfadhili atapeleka mtoto mahali ambapo anataka yeye. Nyanyua mikono juu, utasema amen. Na kutamkia watoto wako wakapata ufadhili kama Mama Livia alivyotoa ushuhuda wako, ukapata mfadhili kuanzia wa kwanza mpaka wa mwisho, ukapata mfadhili kwa ajili ya kazi ya mikono yako, ukapata mfadhili kwa ajili ya kilimo chako, ukapata mfadhili kwa ajili ya kazi ambayo unaifanya ya mikono yako. Pokea kwa makofi na vigelegele.